Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kuna watu wanatuzambi zao, wanatuficha kwa wanadamu, lakini kwa Mungu tunaonekana.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Unamuuliza, wewe si unaruka?
Amen.
Mimi nilikuwa natumikishwa lakini nimeacha.
Amina.
Ukiachana naye usiku kama kawaida, anamtafuta si kitu, yuko wapi?
Amina. Amina.
Anaanza kumminya.
Amina.
Anajua kabisa hawanioni wanadamu, lakini Mungu anakuona.
Amen. Amina.
Kinachotakiwa, umeungama kwa habari ya uchawi, acha kabisa uchawi na usiendelee.
Amen. Amina. Amina.
Hapo ndipo utakapopata rehema. Lakini kama unaungama dhambi bado unaiendeleza, manake hauwezi kufanikiwa.
Amen. Amina. Amina.
Asilimia kubwa ya watu hatufanikiwi kwa sababu tunaficha maovu yetu.
Amen. Amina.
Hapo ulipo una kaovu kako unakafichaga, na hata kila mtu anako hapa.
Ndio. Amina Baba.
Mimi sikajui, wala jirani yako uliyekaa naye hakajui, unakajua we mwenyewe.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Leo kaungame na ukaache.
Amina.
Ukikaacha kabisa mahitaji yako utapata.
Amina.
Utapata mafanikio.
Amina.
Utapata rehema.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Yohana anasema tajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, huyo humsikia.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Ukiwa na dhambi hata uombe mpaka mabati yatikisike, hakuna kitu.
Amen. Amina. Kabisa Baba.
Usikiki, unasikika tu na wanadamu. Mungu hakusikii.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Lakini kama hauna dhambi, ukipeleka mahitaji yako, saa ile ile unapata majibu.
Amen. Amina.
Na lazima ishara zitaonyesha kwamba nilichokuwa naomba kimefanikiwa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo acha uovu wako, ukimwomba Mungu atakusikia.
Amina Baba.
Na jambo la pili,
Namba 2, kuishi maisha ya utakatifu.
Ndiyo.
Ndiyo maana Mungu amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12. Tusome.
Nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Amina.
Amen. Katika maandiko tunaona Mungu alisema na baba zetu ya kwamba upande wetu tukizishika sheria zake ndipo anapotuondolea magonjwa yote. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wake wa 5.
Nasoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amina.
Na mstari wa 7 mpaka ule wa 8.
Mstari wa 7 hadi wa 8 imeandikwa, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana au ukajiepushe na uovu. 8, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jambo la pili ni kuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Mungu anamwagiza Musa ya kwamba ikiwa itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wao atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Ili Mungu aweze kutimiza ahadi zake, ni lazima uishi maisha ya kitakatifu.
Amen. Amina.
Mungu hawezi kutimiza agano lake kwa watu ambao hawaishi maisha ya kitakatifu.
Amen. Amina.
Kwa mfano, kwa habari za kikuhani, zipo sheria Mungu aliziweka kwamba ili uwe kuhani wa Kristo ni lazima uwe na utakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini asilimia kubwa ya watu wanauendea ukuhani kama mazoea.
Amen. Amina.
Hakuna Kazi ngumu kama ya kikuhani.
Amina.
Unaweza ukaingia kwenye ukuhani ukafa maskini.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ukuhani una sheria za Mungu.
Amen.
Ukuhani sio wa mazoea.
Amina.
Ukuhani unahitaji utakatifu.
Amina.
Unapovaa vazi la kikuhani, kuna masharti yake, kuna utakaso wake.
Amen. Amina.
Huwezi tu kavaa kama nguo ya kawaida.
Amina.
Ni lazima ujiulize, hii vazi takatifu ninalolivaa, je, katika sheria za ukuhani, je, nazitimiza?
Amen. Amina. Amina. Amen.
Ndio maana asilimia kubwa unakuta uchumi hamna, mashambulizi ni makali, kwa sababu unajifungulia mlango mwenyewe.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Ukuhani kila siku tunasema unahitaji mtu anayefunga, unahitaji mtu aliyejikana, unahitaji mtu anayekesha, unahitaji mtu mwenye neno, unahitaji mtu wa maombi sana.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina Baba.
Kazi ya ukuhani ni ya kupigana na wachawi.
Amina.
Kazi ya ukuhani ni ya kupambana na shetani ana kwa ana.
Amen. Amina.
Si kazi nyepesi.
Amina.
Kazi ya ukuhani ni kuwapokonya wachawi matonge yao kwenye midomo yao.
Amina.
Kuna watu wameandaliwa kuliwa nyama, wewe kuhani wa Kristo ndio unaingia kuwatetea, unaingia kuwapigania.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Mchawi anataka kutoa kafara, wewe kuhani unasema haiwezekani, huyu hamwezi kumla nyama.
Ndio. Amina. Amina.
Sasa maana yake umenunua vita ile ihamie kwako, mapambano yahamie kwako.
Amen. Amina.
Na huyu anayetaka kula nyama ya mtu ujue hayuko peke yake, lipo jeshi linaambatana naye.
Amina. Amen. Amina.
Kuna kikosi cha watu 40 ambao wako nyuma yake.
Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Wewe ndio umekuja kuharibu kazi zao, alafu unajiita kuhani wa Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Unaweza ukajikuta wewe ni chakula chao, au wanaweza wakakuletea shida kwenye familia yako, ukajikuta unabaki kuwa omba omba.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema anayetaka kunifuata na ajikane.
Yes. Amen. Amina.
Manake kazi ya ukuhani ni kujikana.
Amen.
Unajikana kweli kweli.
Amina.
Wazee wa Kristo, ukuhani ni kujikana.
Amen. Amina Baba.
Mwamshi anayelala na kuloga huyo.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Haiwezekani maspika haya yote unaanza kulala.
Amina.
We mama unaitwa